Nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Tunakusikiliza.
Sawa baba, nimemchagua Zari.
Umemchagua Zari.
Ndio.
Kwa hiyo tambua tu kwamba na huyo ndio atakuwa mke wako. Is it so?
Sawa mzee wangu.
Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani. Undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani.
Sawa, niseme tu kwamba umeeleweka kijana wangu na wote tumekusikia hapa. Sasa nikupe nafasi, pengine una chochote ambacho unataka kuongea hapa.
Sawa mzee wangu, mi nishukuru kwanza kwa nafasi. Kwanza kabisa mi nitangulize radhi, kuomba radhi kwa familia nzima, kwa sababu ni kama nimeitia aibu familia yangu ambayo imenilea. Lakini pili, niweze kuomba radhi kwa Natasha pamoja na Zari, zaidi sana kwa Natasha kwa sababu ni kwamba mi nakupenda, lakini nakupenda kama dada yangu, na sikuwahi kufikiria kama tunaweza kuja kushare hisia za mapenzi mimi na wewe, japokuwa sijajua ulifikiria kwa ukubwa gani mpaka ukafikia kufanya maamuzi magumu kama uliyofanya. Lakini kwa Zari, mi kiukweli nampenda sana Zari jamani, kwa sababu Zari ni binti ambaye alinipenda kipindi ambacho sina chochote, kipindi ambacho nimefika mjini nateseka. Zari aliniona, hakujali hali yangu, akasimama na mimi. Kwa hiyo licha ya kurudisha fadhila, lakini ni mwanamke ambaye aliugusa moyo wangu. Lakini jambo la pili, nipende kumshukuru mzee wangu kwa sababu ni baba ambaye sio tu kuwa na sifa za mzazi, bali ni mzazi ambaye ana upendo ambao sijui ni ulinganisha na kitu gani, kwa sababu nimekuja Dar es Salaam mimi sina makao, sina ndugu, sina nyumba, nimefukuzwa kwenye nyumba za watu, nimelala kwenye vichocho, lakini mzee wangu alivyoniona akanileta hapa nyumbani, amenilea kama mwanaye wa kumzaa. Isitoshe kwa hilo, leo hii nimewapa ujauzito mabinti zake wote wawili, lakini bado amesimama na upendo ule ule kwangu. Kiukweli kwa dunia sasa hivi sidhani kama ni rahisi kumpata mzee kama huyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana sana.
Umemaliza?
Ndiyo baba.
Sawa, nakushukuru kwa speech yako fupi lakini nzuri, ilionyesha hekima na fadhila vile vile.
Sasa labda na mimi niongee kidogo, nisimtuhumu wala kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Yeye ndio alikuwa amepanga kwa kunipa watoto wangu wawili wote wa kike, Zari na mdogo wake Natasha. Sasa mimi nachukulia tu kwamba kwa huu ukaribu na uhusiano wako Justin na Zari, na wewe umeshakuwa mtoto wangu sasa hivi.
Asante sana mzee wangu.
So kwa ajili hiyo napenda tu nikukabidhi majukumu yote yanayohusiana na kampuni yangu. So from now onwards you will be a COO, a CEO of my company.
Asante sana mzee wangu.
Lakini kama mjuavyo, kidole kimoja hakivunji chawa. Justin, utakuwa pale na utasaidiwa kwa karibu sana na dada yako au shemeji yako au mwenzako Natasha akiwa kama meneja wa kampuni hiyo. Nategemea kuona majukumu yanatekelezwa vizuri na ufanisi unaonekana na mafanikio yanakuwa ya juu sana.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Lakini kabla hatujamaliza, mimi pia niombe jambo moja.
Karibu.
Tafadhali. Mzee wangu, mimi nilikuwa naomba ruksa kwenu, wewe pamoja na mama. Ni kwamba kabla ya mambo mengine yote nilikuwa naomba nikamtambulishe Zari kwa mama yangu, kwa sababu sijui niliweke vipi, lakini natamani furaha ambayo niko nayo hapa niweze kushare na mama.
It's a good idea. Ni wazo zuri sana, bado unaelea meme kwenye hekima yako. Sasa mimi niseme hivi, ili mradi Zari ameshakuwa kama mke wako na mko pamoja, mtakaa chini mzungumze haya, mwafikiane na mpange jambo hilo vizuri, then mtakuja kwangu kwa ajili ya utekelezaji wake moja kwa moja.
Asante mzee wangu.
Asante sana.
Zari.
Amen.
Kiukweli umenifanya kuwa mwanaume wa thamani. Nimejihisi ni mwanaume miongoni mwa wanaume.
Asante sana Justin. Mi pia naahidi mbele ya wazazi wangu kuwa nakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu.
Asante.
No, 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 no.
Nimekubipa. Alright.
Samahani basi. Ah, yeye hajakaa poa.
Kwa nini?
Hebu toka kidogo. Hapo, hapo hapo hapo. Ah, wife wa dunia.
Ah.
Nzuri. Yeah.
Tuachane na hayo kwanza babe.
Subiri, kaweka tu profile mara moja hapo. Haya.
Babe.
Naam.
Asante kwanza kwa kunichagua kwa upande wako na kuweza kunifanya kuwa mke wako. Na kuahidi nitakupenda siku zote za maisha yako na nitakuwa mke mwema na mke bora.
Yeah. Zari.
Yes, babe.
Mimi pia nashukuru. Nakushukuru sana tu kwa kuwa msaidizi mwema kwenye maisha yangu. Lakini pia nashukuru kwa kuwa umekubali kuwa mwanamke wangu. Mimi pia niahidi Kuwa nitakupenda siku zote za maisha yangu.
Tutaenda lini kwa mama?
Kwa mama lazima tutaenda. Kwa mama lazima tuende. Ya, lazima tuende kwa sababu ila tu kuna vitu inabidi niweke sawa ndio tuondoke.
Tutaondoka lini?
Mwezi huu haitawezekana kwa sababu kuna vitu kidogo lazima niweke sawa pale kazini. Si unajua mzee kanipa majukumu mazito.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kabla ya kuondoka lazima nihakikishe kwamba vitu vimekaa sawa ili tuweze kuondoka tukiwa hatuna stress. Nafikiria tufanye kuwa mwezi ujao.
Sawa baby, hamna shida. Nakupenda.
Nakupenda kwa Kiingereza bwana, ndio inamacha.
Ah.
Yeah.
Aya. Sawa baby, hamna shida. I love you.
I love you.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana kijana wangu, asante. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa na ugeni, lakini naamini kadri ninapozidi kuwepo takuwa mwenyeji na nitazoea mazingira.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Na mimi nimeamua tu kupitia kukujulia hali na kujua au kutaka kujua unaendeleaje na kazi. Although najua kwa elimu yako sina shida yote. Kama kuna changamoto, changamoto itakuwa moja tu, na ndio hiyo nimekuja kukupa, kukuinspire, kukupa kidogo ujasiri. Natasha ni binti yangu. Hata akizunguka anajua wazi kwa nini mimi nimekupa kazi hii wewe. Lakini vile vile nataka umzoee. Huwa anakuwa na waka sana, anapuka sana, lakini anajua umuhimu wako na anajua utendaji kazi wako na pia anajua elimu yako. So sometimes mpuuze tu, uendelee na kazi, ili mradi mimi nakujua na nakutambua na nimekupa baraka zangu, usipate shida ya mtu mwingine. Sawa?
Sawa mzee wangu.
Hmm? Na cha mwisho ni kukanya tu, hii ni kazi. Wanasema mtu ukiwa na kazi yako, hata kama kampuni yako lazima uheshimu. Ukiheshimu na yenyewe itakuheshimu. Kwa hiyo hata hiyo vile unatakiwa uheshimu, uitendee haki, ufanye kama vile ilivyo kwamba hiyo ni ajira yako, kwa sababu in case of any emergency ukaiharibu au ukaivunja ukaifanya ianze kuelekea ufilisika, jua kwamba nawe utakosa kazi. Nafahamu sio?
Ndio.
So nataka utendaji kazi mzuri kitheory, lakini kipractical hasa ionekane kwamba kweli kuna mtu yuko pale anaendesha kampuni vizuri, kwa sababu bado mustakabali wa maisha yako unategemea sana hii kazi. Sasa sitafurahia nione umeharibu leo na kesho au tena nitakupokea tena, hapana.
Ndio.
Nataka kuwa unafanya kazi nzuri, kwa sababu hapo umepangiwa mshahara wako mzuri. Nitaendelea kujua na mwanangu ambaye nifanya kazi, lakini anailinda na kuheshimu kampuni ambayo nimempa. Hilo kubwa mwanangu. Tumeelewana?
Mimi nimekuelewa sana mzee wangu, nimekuelewa, lakini pia nimeshukuru kwa sababu kwanza umenikumbusha majukumu yangu na pia umenitia moyo.
Ndio. Sana sana.
Ni kitu kikubwa ambacho nilikitamani kusikia kutoka kwako, kwa sababu mimi ni mchanga kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwenye hii kazi, lakini pili, lazima kila hatua ninayopiga niweze kukutana na mtu ambaye ni mzoefu.
Ni kweli.
Kama sio wewe ni mwenzangu Natasha, lakini kutokana na utofauti ambao upo siwezi kumfuata Natasha kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kila jambo ambalo litakalokuwepo lazima nikusogelee mzee wangu na nikwambie.
Sawa sawa.
Na kuhusiana na warning ulionipa mimi mzee wangu, ni kama kutakuwa kuna changamoto ambayo inaweza ikaja ikasababisha hatari kabla ya sijaingia katika matatizo, nafikiri jambo la kwanza litakuja kwako, lazima litafika kwako na tutakaa, tutaweza kujua tunatatuaje hilo jambo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nishukuru na nikutoe hofu na nimependa kiukweli, nimependa ofisi ilivyokaa.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu, yes, ofisi nzuri
Okay. Haina shida mwanangu, haina shida.
ya, asante sana.
Na kuamini na una baraka zangu zote.
Asante.
So worry out, worry out.
Asante.
Yeah.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Basi in case of anything please tuwasiliane.
Haya, shukrani.
Yeah, sawa?
Shukrani.
Haya. Lakini fanya kazi kwa uwezo wote.
Ndio.
Sawa?
Asante mzee.
Thank you.
Asante.
Haya, asante.
Mimi nikutoe mara moja.
Hapana, hapana. Just endelea na kazi. I'm okay.
Sawa.
Haya, asante.
Haya, shukrani.
Asante sana.
Actually mimi nilikuwa na wazo moja ambalo kimsingi naona kama inakuwa iko better zaidi kama tukikaa kama hivi family na kuweza kusahau yote yaliyotokea, kwa sababu mimi nafikiri ni mambo ambayo ni lazima yapite na yameshapita, na tuanze mwanzo mwema.
That's the point.
Yeah.
Tushakuwa familia, hapa kuna wifi Zari, Natasha. So you guys mnakuwa mget along kwa sababu mnatarajia watoto na mtoto wako wewe ni wa kwako, mtoto wako Natasha ni wa kwake huyu Zari. So leo mtoto atalala kwa mama mkubwa, kesho kwa mama mdogo. It's obvious. Ishakuwa, tushakubali na familia inavyokuwa hivi, baraka zinaongezeka. So kwa mwanangu mimi I'm very happy. Nikushukuru Justin kwa ile wazo cause I was dreaming about it. But let's make a toast for it. Yeah. Yes. Cheers.
Come on.
For the family.
Mimi nafikiri kuna jambo ambalo mimi linazidi kunipa raha. Yes, kwa sababu kiufupi kwamba tunatarajia kupata watoto ambao mmoja tunampata kwa Zari, mwingine anakuja kwa Natasha. Mbona kama hauko na sisi? Ah, come on.
Girl.
Come on. Hebu kula. Unajua leo ni siku ya kufurahi, enjoy kama hivi. Na hizi moment huwezi kuzipata kila siku.
Maisha yenyewe ni mafupi. Let's celebrate.
Unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Kipindi nimekuja Dar es Salaam.
Okay.
Msichana wa pili ambaye alinipa matumaini, alizungumza na mimi kwa lugha nzuri, ukiachana na wewe na Fefe, alikuwa ni Latifa.
So bad. Ishapita, yani unajua it's just about history now. It is what it is. Tushangilie, tufurahie. Unajua hamna kitu muhimu duniani kama kuwa na watu.
Yeah.
Na watu ndo sisi. Na watu tunavyokuwa na amani. So kwangu mimi wow. Just wow.
Mimi nafikiri ni jambo jema kwa sababu tunaenda kupokea watoto. Mimi siwezi kuwa na kitambi kwa sababu Natasha hapa ni anafanya jogging, kwa hiyo nitaungana naye ili aweze kunitrain ili tumbo kidogo likae leo.
Ni kazi ya wifi. Yaani wifi uhakikishe kaka apate kitambi, lakini asikongorote kama. Yeah.
Nadhani ni kweli.
Yeah, and by the way, karibu kwenye nyumba kubwa. Karibu Gomani wenyewe wanaita.
Alafu hamjanifanyia hasara, tunaenda, unajua tunaenda mbali. Mpaka Kigoma sio rahisi. Ingawa tufanyane maombi, njiani humo kuna vitu vingi.
Mtafika salama.
Wow.
God is with you.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu
Mama.
ni Muumba Rabbana.
Mama.
Siamini Mungu mkubwa, asante Mungu mwanangu umerudi tena.
Asante mama.
Karibu baba.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante, shikamoo.
Karibu. Marahaba mwanangu.
Mama, kabla tujaingia ndani, naomba nifanye utambulisho mfupi tu. Ni kwamba huyu anaitwa Zari. Ni mkamwana wako. Ndio mama.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Niletea mkwe mzuri. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Sio upo nyumbani, karibu mama.
Asante sana.
Sasa karibiani ndani, mimi nachukua mzigo.
Asante.
Huenda sababu imekuwa ni
Habari ya muda huu, mimi ni wasalimu wote, naamini tuko salama, wapenzi, familia, watazamaji na wafuatiliaji pia wa series yetu pendwa ya Hidden Feeling, lakini pia wapenzi wa chaneli yetu ya Cinemafi Studio. Ni kwamba leo tunataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho nafikiri ni muhimu kukizungumzia. Ni kwamba kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati na shukrani zetu wote, timu nzima ya Cinemafi na timu nzima ya Hidden Feeling. Shukrani kubwa kubwa sana kwa kutupokea kwa kiasi ambacho mlitupokea. Lakini mimi nimetaka kuzungumzia kitu kimoja ambacho ni kwamba tunaenda kuimaliza Hidden Feeling. Nafikiri inaweza kuwa ni taarifa za kusikitisha, lakini yajayo siku zote unasema yanafurahisha. Lakini sababu za kuimaliza Hidden Feeling ni kwa sababu ya changamoto ambazo zimetukuta tukiwa tuko set. Nafikiri profile zilizopita tuliongea hicho kitu, ni kuhusiana na mdada ambaye alikuwa anacheza kama Penina, aliyefariki kabisa kiukweli ukweli tukiwa set, na story yake yule ndo ilikuwa inabeba huku mwishoni. Hidden Feeling inaenda kuisha kwenye episode ya 22, na bila shaka naamini mtajifunza na mmejifunza vya kutosha na mtaenjoy na mnaenjoy na mtaendelea kuenjoy. Bila kuwakatisha utamu, kuna series nyingine ambayo ipo sasa hivi jikoni, na hapa nilipokaa mimi hapa ni kwamba tunaipika. Yaani hapa tuko tunapika. Watu wa kwetu wanasema tuko tunapika. Kwa hiyo mkae mkao wa kula kuipokea series yetu nyingine inaitwa kwa jina mtalifahamu muda si mrefu, sijaruhusiwa kulitaja, lakini hicho ndo kitu kifupi ambacho nilichotaka kuja kuzungumza na nyinyi ambao ni mabosi zetu, mafani zetu, familia, ndugu, yani kila kitu kipo kwenu.
Huenda sababu
Bila nyinyi sisi sio kitu, na kila kitu ambacho
sababu imekuwa ni mimi. Oh, da, da. Nilidhani bahati ya mtende kokota almasi chini ya mwembe, kumbe shetani ni mtembezi, amekatisha furaha ya mimi mnyonge. Oh. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani, siku hizi wana.